Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu yangu mshiriki katika somo letu la lugha ya Kiarabu, katika somo lilotangulia ambalo ni somo la kwanza, tulisoma hadithi ambayo imekuja kutuletea kile ambacho tumekusudia kujifunza. Tuliangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Ama leo sehemu ya tatu tutakuwa tunaanza mazoezi. Kichwa cha habari kinatuonyesha kuwa ni tamrinun. Neno tamrinu maana yake ni zoezi. Tamrinun, tamrinu ni zoezi. Kuna neno limeandikwa tamrinun. Tamrinun, tamrinun ni zoezi. Zoezi la kwanza ametuletea picha za vitu na swali. Kwa mfano, picha ya kwanza ni picha ya ufunguo, lakini swali ambalo limeandikwa hapo ni ma hadha. Picha ya pili ni picha ya kitabu, swali lililoandikwa ni ma hadha. Picha ya tatu ni picha ya kalamu, swali ni hilo hilo. Kadhalika picha ya nne ni picha ya mlango, swali ni hilo hilo ma hadha. Picha ya tano ni picha ya nyumba, swali ni hilo hilo ma hadha. Picha ya sita ni picha ya kiti, swali ni hilo hilo ma hadha. Hilo ni zoezi la kwanza. Kwa kuwa ulishajifunza kiti kinaitwaje, ufunguo unaitwaje, nyumba inaitwaje, ndugu yangu, naamini unaweza kujibu kwamba ma hadha, jibu likawa hadha. Kama ni kiti utasema hadha kursiyun, kama ni nyumba utasema hadha baitun na kadhalika na kadhalika. Zoezi la pili ametuletea maswali pia, lakini akatanguliza maswali pamoja na picha. Akatanguliza hamza ya kuulizia a hadha baitun. Ametuletea picha ya msikiti, lakini anauliza a hadha baitun, je, hii ni nyumba? Kwa kuwa ametanguliza swali la je, hii ni nyumba, jibu lako litakuwa ni naam au hapana. Kwa kuwa ni picha ya msikiti alafu ameulizia je, hii ni nyumba, jibu litakuwa la, kwa maana huu sio msikiti. Hadha hii sio nyumba. A hadha baitun, ameuliza je, hii ni nyumba, lakini picha ni ya msikiti, jibu litakuwa la, hadha masjid, hapana, huu ni msikiti. Kadhalika swali la pili umeletewa picha ya kalamu, swali likawa a hadha miftahun, je, huu ni ufunguo? Picha ya tatu umeletewa picha ya shati, swali likawa a hadha kamisun, je, hii ni shati? Swali la nne na la mwisho ameuliza a hadha najmun, je, hii ni nyota? Lakini amekuletea picha ya nyota yenyewe. Kwa hiyo utaangalia jibu, ujibu naam au la. Baada ya kujibu naam, utatuambia naam hadha najmun, au kama ni la, utakana kuwa sio najmu na utakitaja ambacho unakiamini ndicho chenyewe. Baada ya kipengele hiki cha zoezi hili, zoezi la tatu ametuletea zoezi la kusoma na kuandika, iqraa waktub. Hapa unatakiwa ujisomee na kufanya mazoezi ya kuandika. Ameleta maneno ambayo hayana shakli. Kwa mfano, neno la kwanza ameandika hadha maktab, hadha maktabu, lakini hakutumia shakli, hakuna fatha wala kasra wala dhamma. Kwa kuwa maneno haya ulishayasoma nyuma, basi anataka afahamu umeelewa vipi, unaweza ukasoma vipi. Hadha maktabu. Neno la pili hadha masjidun. Kwa utaratibu huo hakuna shakli, hakuna fatha wala sakna wala kasra. Hadha qalamun, hadha sarirun. Ma hadha? Hadha kursiyun. Hadha baitun. La, hadha masjidun. Ma hadha? Hadha miftahun. Kufikia hapa anakuwa amemaliza upande wa mazoezi. Kinachofuatia ni sehemu ya mwisho ya somo ambayo anakuja kufundisha jina lingine la kufahamisha ambalo linamuhusu mtu, sio kitu tena. Jina hili ni man.
Katika lugha ya Kiarabu unaposema man, man ni sawasawa na katika Kiswahili unaposema nani. Kwa hiyo man hadha, man hadha maana yake nani huyu. Man hadha, nani huyu. Kule tuliona ma hadha, nini hiki. Hapa ni man hadha. Ma ni jina la kuulizia, lakini kwa kitu kisichokuwa na akili. Man ni jina la kuulizia, ni ismu istifhami, lakini lilaqili, kwa mtu ndiyo mwenye akili. Ametuletea maswali na picha. Man hadha, nani huyu? Jibu likawa hadha tabibun, huyu ni daktari. Swali la pili, man hadha, nani huyu? Jibu likawa hadha waladun, waladun ni mvulana, mtoto wa kiume. Swali la tatu, man hadha, ni nani huyu? Jibu likawa hadha talibun, huyu ni mwanafunzi. Swali la nne akauliza a hadha waladun, a hadha waladun, je, huyu ni mvulana? Lakini katika picha ametuchorea picha ya mwanamume mtu mzima. Jibu likawa la, hadha rajulun, hapana, huyu si mvulana, huyu ni mwanaume, huyu ni mtu mzima. Ma hadha, sentensi inaendelea, anauliza ma hadha, ni nini hiki au ni kitu gani hiki? Picha ni ya msikiti. Jibu likawa hadha masjidun, huu ni msikiti. Swali linalofuatia akauliza man hadha, ni nani huyu? Jibu likawa hadha tajirun. Tajirun kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni mfanyabiashara. Hadha tajirun, huyu ni mfanyabiashara. Swali linalofuatia hadha kalbun, huyu ni mbwa. Swali linalofuatia hadha kalbun, je, huyu ni mbwa? Jibu likawa la, hapana. Hadha qitun, huyu ni paka. Linalofuatia hadha himarun, huyu ni punda. Swali linalofuatia hadha himarun, je, huyu ni punda? Jibu likawa la, hapana, kwa sababu umeletewa picha ya farasi. Jibu likawa hadha hisanun, huyu ni farasi. Swali linalofuatia wama hadha, neno wa, hiyo wa ni harfu atfi, ni herufi ya kuunganishia. Wa manake na. Wama hadha, na ni kitu gani hiki? Jibu likawa hadha jamalun. Kuna picha ya ngamia. Hadha jamalun, huyu ni ngamia. Kisha swali linalofuatia ma hadha, ni kitu gani hiki? Umeletewa picha ya jogoo. Hadha dikun, huyu ni jogoo. Picha ya mwisho, kuna picha mbili za mwisho. Picha ya kwanza ni picha ya mtu. Swali linauliza man hadha, ni nani huyu? Jibu likawa hadha mudarrisun. Hadha mudarrisun. Mudarrisun ni mwalimu, kwamba huyu ni mwalimu. Picha ya mwisho inaonyesha kitambaa cha mkononi, leso. Swali linauliza a hadha qamisun, a hadha qamisun, je, hili ni shati? Qamisun ni shati, lakini vile vile kamisu inaweza ikawa ni kanzu. A hadha qamisun, je, hili ni shati? Jibu likawa la, hapana. Hadha mindilu. Hadha mindilu. Mindilu ni leso, kitambaa cha mkononi cha kufutia jasho pengine na kitu kingine chochote. A hadha qamisun, je, hii ni kanzu? Jibu likawa la, hapana. Hadha mindilu, hii ni leso au ni kitambaa cha mkononi. Kufikia hapa anakuwa amelimaliza somo, anatuletea zoezi la mwisho ambalo ni fupi tu, tunaweza kulimaliza kwa muda mfupi. Zoezi lenyewe ni utaratibu ule wa kusoma na kuandika maneno ambayo yameandikwa bila shaka. Anasema iqra waktub. Ma hadha, hadha qalamun, hadha kalbun, man hadha, hadha tabibun, hadha jamalun, a hadha kalbun, la hadha qitun, a hadha dikun, naam, a hadha hisanun, la hadha himaru, hadha mindilu, a hadha waladun, naam, man hadha, hadha rajulun.
Ni mtu mwanamume. Mpaka kufikia hapa tunakuwa tumemaliza somo la kwanza kuanzia habari mpaka maswali yake. Napenda nikuage kwa kusema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujiandae kukutana na somo la tatu ambapo tutajifunza
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani
herufi nyingine ya kuashiria ambayo itakuwa ni dhalika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.